Naam, karibu tena ndugu mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya Utakatifu na Haki.
Okay, welcome again, our dear viewer and listener of our channel of Holiness and Righteousness.
Mbele yako ninaitwa mtumishi Ayubu Mwahalega
Before you, the servant Ayub Mwalega
kutoka Mbeya, Tanzania.
from Mbeya, Tanzania.
Namba zangu ni 07
My contact is 07
57
567
43 73 82.
43 73 82.
Barikiwa sana.
Be blessed by the Lord Jesus.
Wakati uliopita tulijifunza
During the previous episode, we learned about
mbinu tano za shetani dhidi ya kanisa,
5 satanic strategic plans towards the church.
na leo ikiwa ni siku njema kabisa,
And today it is a blessed day
Mungu ametupa kibali
by the grace and mercy of God has given us,
cha kuendelea na mbinu zingine zilizosalia.
have given us a permit of progressing with other strategic plans.
Nitakwenda nimshukuru Mungu.
Let me pray.
Baba, asante kwa ajili ya wakati huu tena ambao umetupa kwa ajili ya ibada hii ili kuyasema yale ambayo shetani ameyapanga dhidi ya kanisa. Ninaomba umbariki mtazamaji anayekwenda kutazama, tukijifunika kwa damu yako Yesu Kristo. Ila na mbinu zote na mipango ya yule mwovu ninaipinga na kuiangusha chini kwa jina la Yesu. Bwana, maneno yako yatoka kinywani mwangu yakatende kazi kwa kila mtu anayekwenda kuyasikia. Mimi nipungue, wewe uongezeke Bwana. Nindapo kuyanena maneno haya Bwana, yakapate kibali mbele zako. Nikiomba na kushukuru, amina. Naam, tunaenda kipengele namba 6.
Okay, we are progressing with the 6 strategic plan.
Mpango wa sita ni kuwafanya watumishi wa Mungu watende dhambi
This 6th plan is just making the servants of God sinning
ili kanisa likose nguvu ya kutumika.
in order to lose the fellowship with God.
Na pia kuwafanya watumishi wa Mungu wapitie matatizo
And making the servants of God passing through difficulties or torturing, such as diseases,
kama magonjwa, hali ngumu za kimaisha
life hardship,
na masumbuko mbalimbali,
other quarrels of life,
ili waipunguze ile nguvu ya kumtumikia
so that they can decrease the power of serving God.
Waipunguze nguvu ya kumtumikia Mungu.
Decreasing the power of serving God.
Liko neno katika Mathayo 26
We have the word from Matthew
mstari 26 mstari 31.
chapter 26, beginning with verse 31.
Mathayo 26:31 nitasoma.
Let me read.
Inasema, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Angalia hapa, Yesu anasema atampiga mchungaji na kundi litatawanyika. Kwa manake adui atakapokuja atashambulia mchungaji ili kundi litawanyike. Na utasoma wewe mwenyewe pia kwa wakati wako.
But again, you will lead or meditate by your own.
Zekaria 13
Zechariah 13 verse 7.
mstari wa 7. Mpango wa saba,
The seven strategic plan
kuzima nguvu ya maombi
to extinguish the power of prayers
na kupenda neno la Mungu
and loving the true word of God,
la kweli na ibada.
as well as worshiping Him in truth.
Kwa katika kipengele hiki kwamba shetani atawafanya watu wasisome neno,
And this strategic plan
Wasipende neno la Mungu,
They just making people not meditating the word of God.
ujisikie tu hauwezi kuomba,
It means feeling yourself not happier in praying,
kukosa hata nguvu ile ya kutaka kuomba,
losing the appetite of praying.
na kuzipata nguvu za Mungu zisidumu.
And even if you receive the power of God, that kind of power of God will no longer proceed.
Kwa hiyo hii nguvu ya maombi kuzimwa ni kwa mtu binafsi
So the issue of extinguishing the power of praying is just from an individual
mpaka ngazi ya ibada,
up to the level of fellowship with God.
yaani kanisa.
That means church or chapel.
Namba 8.
The number 8, the 8 plan.
Na kabla ya kwenda namba 8
Before going to the 8 plan,
utasoma Yohana 10 mstari wa 10.
you will read by your own St. John chapter 10, beginning with verse 10.
Mpango wa 8.
The eighth plan,
Kuweka ugumu katika utoaji.
expressing the hardship in offering or during offering.
Tunajua kwamba watu wa ufalme wa giza
We know that the darkness people, the people from the darkness kingdom,
wanafanikiwa kwa sababu ya utoaji wa kweli.
are succeeding because of the true giving to their gods.
Chochote wanachoambiwa na kuhani wao
Everything that is instructed by their priest,
lazima watatoa na kutii kweli.
they will give it and obey the order. They are so obedient.
Lakini shetani amefanya mioyo yetu
But Satan has given us hardship in art
na kutotii amri ya Mungu
and not obeying the order of God
ya kutoa zaka na dhabihu
of offering the tens
na sadaka.
and normal offerings.
Katika kipengele hiki
And this strategy,
kuwafanya watu watoe matoleo kimazoea.
that means making people offering habitually. The Christians should not offer God in truth. That means the habitually giving will occur.
Yaani mtu mfano amepata kiasi fulani anasema
For example, a person has got a certain amount of money.
ile change iliyobakia bakia ndio anasema hii nitatoa sadaka.
The remainders of that kind of money
Unatakiwa
are used as an offering.
ukipata fedha
It means at all you get amount of money,
tenga sadaka na zaka kwa wakati huo.
you have to calculate the tens of God as well as normal offering. Tens.
Zaka na sadaka utenge iwe ya kwanza.
The tens and offering are to be the first before all things.
Kipengele cha pili, katika kipengele hiki kutotoa kwa moyo.
And this strategy is just an unwilling offering or giving.
Yaani mtu kutoa kwa manunguniko
That means a person is giving in a condemning way,
au kuwanungunikia watumishi wa Mungu
condemning toward the servants of God,
kwamba wao wanakula hela zetu,
that they are only eating our man.
mbona mimi sifanikiwi?
Why am I not succeeding?
Kwa watu kunungunika mioyoni.
People are condemning on their own,
Wengine wamesema hatutatoa kabisa.
and others have said that we won't offer again.
Katika kipengele hiki pia
And this passion,
kwa kufanya watu mioyo migumu hata watumishi kutohubiri eneo hili kwa kuogopa watu au kuwa na hofu ya kufundisha jambo hili.
apart from not offering from the bottom of heart or giving unwillingly, Also, people are made being in selfish. They are selfish in offering. And further over, the servants of God will not preach or fear about preaching on the issue of offerings.
Ikiwa wewe ni mchungaji au mtumishi wa Mungu yeyote,
If you are a priest or pastor or any kind of servant of God,
kutoa ni kanuni ya Mungu.
offering or giving is a strategy of God.
Wafundishe watu wako
You have to teach your people
katika kweli yote
in all truth, giving to their God.
kumtolea Mungu. Lakini wanapotoa sadaka zao,
But again, when they are offering or giving,
uwe na uchungu na hizo sadaka.
you are to be very serious.
Unatakiwa kuziombea hizo sadaka
You are ought to pray for the offerings
ili watu wapate matokeo.
so that the people of God have to get the results of that kind of offerings.
Na huu ndio ujumbe nakupa kwako.
And this is the message that I'm giving you.
Sadaka za watu wa Mungu
The givings of people towards their God
sio za kushibisha tumbo lako
is not only for eating on your own
wala tu kufanya maendeleo yako,
or only making your own development, but again,
lakini unatakiwa kubeba mzigo,
you have to pray for, simply because when the time comes, you will give the number.
kwa sababu utatolea hesabu hizo sadaka.
You will count for.
Utatoa hesabu kwa ajili ya hicho.
You'll count for that you've done.
Some Walawi 7 mstari wa 38.
You have to lead by your own Leviticus chapter 7, verse 38.
Ambazo Bwana alimwagiza Musa katika mlima wa Sinai siku hiyo aliyowaagiza wana wa Israeli wamtolee Bwana matoleo yao huko katika jangwa la Sinai. Kutoa ni agizo la Mungu.
Giving or offering is the commandment of God or an order from God.
Majibu yako yanazuiliwa sababu pia ya unyimivu kwa Mungu.
You are answers from God are opposed because of selfishness that you have.
Unaposimama kuomba na kusema navunja,
When you stand and pray before the Lord,
au unapoomba jambo lolote,
or when you pray for anything before the Lord,
ulimwengu wa giza unasema
the spiritual darkness
unadai haki kwamba ana kafara gani aliyoitoa.
is asking for the offering righteousness.
Unasema natoka.
When you say, I get out from the attacks,
Unatokaje kwenye miliki ya mwingine
how can you departure from the kingdom of someone
pasipo kulipia gharama?
without paying the cost?
Kuwa mwangalifu katika eneo hilo,
Just be open and this patient and this strategy.
utaona mafanikio.
You will see the success from God.
Na wewe ambaye unaambiwa ubarikiwe,
And if you are told about success or being prosperous
Mungu au kutamkiwa tamko lolote la baraka
or any kind of saying about prosperity of your life
na kuhani wako au mtumishi wa Mungu yeyote,
from any kind of servant of God or from you a pastor
kutokana na utoaji wako,
concerning which you are giving or offering,
ulichukua hilo neno, nenda kaliombee
you have to take that kind of word and pray for it. You have to pray for it.
kwa ile sadaka uliyoitoa
You have to pray before the Lord from that kind of offering that you have given to you, a pastor, so that you can see the results from God.
ili uone matokeo. Mwambie Mungu,
Just say to your God,
kumbuka sadaka niliyoitoa
just remember my offering that I have given to your servant.
kwa mtumishi wako, ijapo haitoshi kweli,
Even if it is not enough,
naomba uikumbuke hivyo hivyo, kama yule mama mjane,
you have to remember it as that widow.
unitendee jambo hili.
You have to make the anything on my heart. You have to remember
Utasoma Zaburi ya 20
You have to read Psalms
20
chapter 10, 20.
sura yote,
You have to read the whole paragraph, the whole chapter.
ila mimi nitasoma Zaburi ya 20 mstari wa 3,
But I myself am going to read Psalms chapter 20, beginning with verse
mstari wa 3 na wa 4.
3.
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mungu anakumbuka sadaka unazozitoa. Mungu hukumbuka sadaka unazozitoa.
God is remembering all offerings or givings that you are giving to God.
Kwa enda kwa Mungu, mwambie Mungu, kumbuka.
So you have to go to your God before the Lord and telling him that just remember my offering that I have offered you.
Iwe ni sadaka kwa ajili ya jambo fulani, omba kwa ajili ya jambo hilo.
For any kind of offering that you have given to your God or you have provided for your God, just pray for it and remind the God.
Pia nakumbushwa hapa,
Also, I'm reminded, before giving, you have to repent.
kabla hujatoa sadaka yako, tubu, jitakase,
You have to confess yourself.
inenee hiyo sadaka yako.
Also, you have to say something before your offering.
Ukiinenea ndipo utoe.
After saying something to you are offering, then give it.
Kuna watu wanatoa sadaka kwa maneno.
There are some people who are condemning while offering.
Wengine mnatoa sadaka kwa sababu huku mna migogoro na watu.
But again, there are some people who are offering while they have the conflicts, gossiping with other people.
Hakikisha una amani ndani yako,
You have to make sure that you are peaceful offering,
kisha utoe sadaka.
then offer. Before offering, you have to make the peaceful way.
Namba 9.
Number 9.
Mpango wa shetani ni kuwafanya watu kutoa udhuru.
The another plan, certain plan is just making the excuses concerning with saving the kingdom of God. That means people are excusing. It is frequently excusing about the issue of the kingdom of God.
Yaani watu kutoa visingizio kwa ajili ya ufalme wa Mungu kwa namna zifuatazo. 1. Kutoa kwa kujihoji au kutotoa kwa kuweka udhuru.
It is just the first thing. People are making excuses in the issue of offering themselves or giving themselves or condemning, saying something out of God is willing.
Nyingine ni kusingizia katika mambo ya Mungu. Kutoa, yani kusingizia kwamba nina hichi na hichi na hichi hivyo.
Making the excuses
Kuna mtu mmoja
that I have this and this. I don't do this because of this.
Mathayo 10 mstari wa 12.
Matthew chapter 10, beginning with verse 12. You have to read on your own.
Samahani, Mathayo 11 mstari wa
Sorry for that. Matthew chapter 11, beginning with verse 12.
12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu wauteka. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu.
The kingdom of God is found in power means.
Tumeona katika Biblia
We have seen into the Bible various areas.
maeneo mbalimbali. Yesu alimwambia mtu mmoja,
Jesus told someone, follow me.
nifuate. Akasema niache nikamzike baba yangu.
And He gave some excuses like what you are giving nowadays.
Yesu akasema
That leave me alone, I'm going to buy my father.
Yesu akasema waache wafu
And Jesus said, leave the dead
wakazike wafu wenzao.
to bury themselves.
Hiyo ni visingizio.
That is a kind of excuses.
Unatakiwa tufike labda ibadani
And maybe we have to come to the worshiping or to the church
saa fulani,
at a certain time.
unasema leo nina njaa ndani.
Then you excuse on your own that I'm so angry, so I can't come at that time.
Jumapili baada ya ibada unafungua duka.
Then on Monday during the worshiping time, you open your own business.
Wenzako wako kanisani, wewe umefungua duka.
While others are worshiping God, are into the fellowship with God, you are opening your shop.
Unatoa visingizio.
There is a kind of an excuse.
Mungu hatasikiliza visingizio.
God will not hear the excuses.
Bwana Yesu atusamehe sana.
Lord, forgive us.
Kipengele namba 10.
The 10 plan.
Kuleta uvivu wa kupenda ibada na kwenda ibadani.
Creating the laziness of loving the fellowship with God or going to the church.
Ghafla utajisikia tu wewe ni mvivu, unajisikia uvivu.
Suddenly you feel the situation of laziness. You feel yourself lazier.
Biblia inasema haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo,
The Bible says when our righteousness not exceed the righteousness of Pharisees,
hatutaweza kuuona ufalme wa Mungu.
we shall never see the kingdom of God.
Mafarisayo ambao ni watu wa giza,
The Pharisees, who are the darkness people,
ikifika muda wa ibada wanaacha kila kitu,
when the worshiping time comes, they leave aside all things, all business that they are doing.
na ndio maana wanafanikiwa.
And that's why they succeed in whatever thing they do.
Ukifika muda wa kujumuika pamoja,
When the time of gathering together comes,
yani wako tayari wapate hasara
they are ready to lose everything of their own life
ya maisha yao lakini waende kwenye ibada.
In order to go to the fellowship.
Hata wachawi,
Even the witches,
ukifika muda wa ibada yao,
when the worshiping time comes, they leave aside every business.
wanaacha kila kitu, wako tayari wafanye chochote ila wafike ibadani.
They are ready to do everything In order to reach to the worshiping session.
Lakini mimi na wewe
But I and you, We are lazy in the issue of fellowship with God.
ni wavivu wa ibada. Namba 11.
Number the certain plan, which is in number 11.
Kuondoa upendo katika kanisa.
Removing the love in the church.
Upendo katika kanisa ni watumishi kuchukiana.
That means the servants of God gossiping themselves.
Ibrania 13:11.
And this is found in Hebrew chapter 13 verse 1. You will read by your own.
Yes, Hebrews 13 verse 1. Ibrania 13 mstari wa kwanza inasema upendano wa ndugu na udumu. Upendano wa ndugu na udumu.
So Hebrew is still emphasizing on the issue of love.
Watumishi kuchukiana, waamini wanaomwamini Yesu Kristo kuchukiana.
Another thing, just the church attendants or followers disliking themselves.
Yohana 13:14.
There is John chapter 13, beginning with verse 14.
Unaona ndugu yako unayeabudu naye unamsengenya.
If you may see as yourself gossiping to your fellow
Huo sio upendo.
to whom you worship together, that is not a kind of love.
Watu wa giza
The darkness people
wa falme moja
of the same kingdom
hawezi kukuta wanachukia, wanasengenyana.
you will never see them gossiping.
Wana umoja wa ajabu,
They have a serious togetherness or unity.
lakini
But
sisi
we ourselves,
tunatakiwa kuwa na umoja zaidi yao.
we are ought to have the true unity more than the darkness people do.
Kwa hii ni roho ambayo shetani ameimwaga
That is kind of spirit that Satan has learned
ili kuhakikisha kuwa
in order to make sure that
kanisa halina umoja kabisa na upendo.
the church will lose the unity and loveness.
Kanisa na kanisa kuchukiana,
Another thing is just the church denominations making the conflicts, denominational conflicts.
yani kanisa fulani na kanisa fulani wanachukiana.
It is just this church denomination and this one having the stiff conflict.
Kwa hii inapelekea kuharibu umoja wa kanisa.
So this kind will lead the destruction of the unit of the church.
Mpango wa 12,
The 12th plan,
kulifanya kanisa kuishi maisha duni
making the church living in a pure life
ili watu wapoteze imani na Mungu wao.
so that people may lose the trustship with God or will mistrust their God. It is making the church living in a poor life so that people may mistrust their God.
Yaani maisha duni ya kimaisha kawaida haya ya mwilini.
The total, it is just this fresh life.
Yakobo 1 mstari wa 7.
Jacob 1 verse 7.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Amen. Tunatakiwa kuwa na imani na Mungu wetu
We have to trust our God,
kama ilivyo katika watu wanaoamini nguvu za giza.
is how the darkness people believe to their gods.
Sisi ni wenye nguvu zaidi,
We are more powerful than them.
na katika jina la Yesu
And through the name of our Lord Jesus, we shall defeat the Satan.
tutamshinda shetani. Namba 13,
Number 13.
kushambulia wokovu wa mtu mmoja mmoja.
It is just attacking an individual salvation.
Yaani unapata shambulio lolote la kiroho au la kimwili,
That means you are being attacked in a spiritual way or fleshly way.
unajikuta ghafla ni mtu wa hasira hasira,
You may see suddenly you are an angry one.
hautamani tena kuwa na Mungu,
You don't want again being into the fellowship with God.
unarudi nyuma,
You are turning back.
unasumbuliwa labda na punyeto
Maybe you are faced with masturbation
na mambo mengi kadha wa kadha,
and other things which are out of God.
kushindwa kuacha dhambi kabisa,
You are totally sinning,
kupenda miziki ya kidunia.
loving the secular music.
Amen.
Amen.
Namba 14,
Number 14.